Penzi la Mdoli na Baba Karobo sasa lipo wazi, yani nje nje. Kitu cha kushangaza tu ni kwamba penzi wakati linaendelea anakuja mvurugaji. Huyu ni nani? Huyu ni Mama Karobo ambaye tunakumbuka kabisa kule ameahidi na kusema kwamba atahakikisha anafanya kila njia kuhakikisha anakuwa na Hansi, kwa sababu Hansi ni mtu mwenye pesa. Je, atafanikisha? Lakini ukiachana na hao ni kwamba anakuja huku, atakapokuja huku anakuja kuleta vurugu, kwa sababu kitu kinachomshangaza zaidi ni kwamba atakuja atakuta Baba Karobo amepona, kitu ambacho kitamshangaza kweli kweli, na hataamini kuona kitu kama hicho. Lakini atashangaa pia kitu kingine ni kwamba Mdoli amekuwa ni mpenzi wa Baba Karobo, na imani kubwa watu wengi wameweza kufurahia juu ya kile ambacho walikiona, na wengi walitamani walau hasa ile midomo iungane, mapenzi yawe nje nje, yani ile midomo ambayo walikuwa wanapiga kisi basi iweze kuungana. Basi katika hatua hii tupata nafasi ya kuweza kutazama yote yaliyojiri, lakini kitu cha msingi ni kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umefurahia au umefurahia kabisa kuona Mdoli pamoja na Baba Karobo kwa sasa wameelekea au wana hali ya kuwa wapenzi kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakifarijiana na nini. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia kitu hicho, basi nikuombe hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao unaikubali tamthilia hii, basi hakikisha uwe umeshakwisha kubonyeza neno subscribe katika channel hii ili kusudi uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utapata nafasi ya kuweza kupata updates kamili. Na huu ni uchambuzi na hii ni moja kwa moja ni Bongo Movie Network, ni ukaribishe kupata nafasi ya kuweza kutazama na kuweza kujua ni kipi ambacho kitakachojiri. Lakini na imani kubwa kuna jambo ambalo linatusikitisha sana, hususan katika upande wa Karobo ambao kwa sasa tumeweza kuambiwa kwamba Karobo amepata tatizo la kusahau, yani ubongo wake ume lose memory, yani una uwezo, yani kwa sasa ubongo wake unasahau. Sasa shida hii ni shida kubwa sana, lakini bila kusahau ni kwamba amepewa jina la Neema, halafu pia amesahau kumbukumbu yake, kitu ambacho kiuhalisia kinakwenda kuleta picha mbaya zaidi, hasa pale ambapo watakapompata kina Baba Karobo na kumuuliza jina, kisha atasema yeye ni Neema. Hii itampa pressure sana babake, na Baba Karobo atapata pressure kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho atakuwa hajakitegemea zaidi. Lakini kwa kuwa Mdoli yupo karibu na Baba Karobo, bila shaka mambo yote yatakwenda kukamilika na huyu ambaye ni Karobo atapatikana kwa msaada wa Kisoda. Kisoda atatafutwa alafu kisha uweze kuonyeshwa yuko wapi, yuko hospitali. Lakini shida itakapokuja ni kwamba watakapoelekea kule hospitali kuweza kumtazama Karobo, wataelekea na mama yake mzazi. Baada ya mama yake pia kupata taarifa hizo, wataenda kule, lakini baada ya kufika kule pia mambo yataharibika baada ya kukutana na wale wazazi wa yule mtoto na kuonekana kwamba yule pale alikuwa ameenda kuolewa. Kwa hivyo Mama Karobo mambo yake pia atakuwa amewekwa wazi nje nje na atakuwa amepata nafasi ya kuweza kuaibika tena. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vipo katika tamthilia hii, lakini kama nilivyokujuza ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, huku mambo ikiwa yanataradadi, yani mambo yanakuwa moto moto, mambo ni mengi kweli kweli, hususa yale mambo ambao yanagusa hisia kiukweli na msisimko wa ajabu kutokana na hali halisi iliyopo. Ukijaribu kutazama matukio ambayo kwa sasa katika hii hatua baada ya Baba Karobo kupona, watu wengi walitazamia kwamba itakuwa ni furaha kubwa sana, lakini majonzi kama yameongezeka, hasa kwa sasa hivi ambapo tunapewa taarifa zaidi kwamba Karobo hali yake ni mbaya, na hali hiyo ya Karobo inasababisha au inapelekea kwamba ionekane huyu ambaye ni Karobo akapoteza kumbukumbu, na shida huenda ikawa ni kubwa zaidi kuhakikisha kumbukumbu yake inarejea. Lakini tumaini kubwa ambalo tunaambiwa ni kwamba na dokta ni kwamba baada ya kama wiki mbili nini atakuwa upo sawa na hali yake itarejea na atakuwa vizuri zaidi, ataweza kupona. Lakini changamoto bado zipo pale pale, hususa kwa kuweza kukabiliana na huyu Mama Karobo. Mama Karobo ni kweli hataki kabisa kuweza kuolewa na Baba Karobo, lakini kwa sasa hivi kuna kitu kimemshangaza zaidi. Lazima awe na wivu kwa sababu Baba Karobo amepona. Kama Baba Karobo amepona, basi huenda Mungu kuna kitu amekipanga kwa Baba Karobo, atakuja kuwa tajiri siku moja. Kwa hivyo hicho kitu ndicho ambacho kitakuwa kinamwazisha sana. Lakini maisha ambayo anaenda kuishi kwa sasa ni maisha ya ajabu sana, kwa sababu amepanga atapambana kwa kila namna kuweza kuhakikisha anampata Hansi, kwa sababu Hansi ana mali. Lakini hata kama akipambana, atapambana, atatumia kila kitu, mbinu zote, lakini wazazi wake hawamtaki.
Hapo ndio shida inapoanzia. Wazazi wake na Hansi hawamtaki mama Karobo kwa sababu ana kashifa mbovu, kashifa mbaya za kuweza kuolewa, ameshakwisha kuolewa na isitoshe zaidi ana mtoto, kitu ambacho kitampa mashaka Hansi. Lakini huyu ambaye ni mama Karobo atapambana, ataleta vithibitisho, kwa sababu anaporudi hapa, lengo lake wakati anaenda alikuwa ameenda kudai talaka, ndicho kitu ambacho kilikuwa kimempeleka. Alikuwa ameelekea kule kuweza kuhakikisha anadai talaka, ameenda kule kuhakikisha anadai talaka, lakini wakati anaenda, kitu ambacho anakutana nacho, anakutana na kitu ambacho ni cha kitofauti zaidi. Anakutana na Karobo ameshakwisha kupona. Kuna mambo mengi kweli kweli, lakini sasa kitakachojiri ni kwamba atakapofika, atafika pale atakuta akiwa anakisiana, halafu kisha atamwambia wewe acha. Akishamwambia kwamba aache, mwisho wa siku itaonekana vurugu vurugu vurugu. Kama mwanzoni kuna clip nimeziweka itakapokuwa vurugu vurugu zitaendelea, mwisho wa siku itakuwa ni shida tupu. Lakini hayo yote yakijiri, bado kuna matukio ambayo tunasubiria, hasa ikiwa ni muda mrefu sana hatujaweza kumuona Fasheni, Kizibo, Rufa, Nasta, hatujawahi kuwaona, lakini katika hatua inayofuata basi tupata nafasi ya kuweza kujua ni kipi kinachoendelea. Lakini kikubwa zaidi ambacho watu wengi walikuwa na hamu sana ya kuweza kujua na wakisubiria kwa hamu ni kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mr. Lahasa, ambaye tunajua kabisa alisafiri, lakini hatujapata nafasi ya kuweza kuona sasa ilikuwaje, ni kipi ambacho kilitokea, ni kipi kilichojiri wakati ule. Sasa katika hatua inayofuata pata nafasi ya kuweza kumshuhudia sasa Mr. Kizito akiweza kufumaniwa. Sasa rasmi atafumaniwa na mambo yatakuwa ni kwishne, yani mambo ni hatari hatari nje, itakuwa ni hatari. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao wametufuatilia hapa, basi nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuwa na sisi, na hii moja kwa moja ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina na kuweza kujadili vitu kadhaa. Lakini cha msingi, kama ulikuwa na mimi tangu hadi mwanzo hadi mwisho, nitoe shout za nguvu na nitoe option kwamba kama unatamani episode mpya iweze kupostiwa muda huu, basi hakikisha unaandika hapo kwenye comment. Lakini pia wakati unatuandikia kwenye comment, usisita kutujuza maoni yako, hasa kwa upande wako ni kipi ambacho unapenda kiweze kutokea. Sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kuweza kuwa na mimi.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Je, ni kweli Karobo amefariki? Ni moja kati ya tukio zito kabisa na la kusikitisha kutokana na hali ilivyo, ikiwa ni masaa machache tu baba yake akiwa amemwagiza aweze kwenda kununua ili kusudi baba yake aweze kumpikia chakula kwa sababu ni muda mrefu, lakini inakuja kutokea. Tunasikia maneno ya mama mchungaji anasema kwamba mtoto amefariki, kitu ambacho kiuhalisia ni ngumu kuweza kukielewa. Sasa narudi kwako ndugu mpenzi mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii. Je, kwa hali hii iliyotokea ni kweli au unatamani Karobo aweze kupona? Tuweze kumuita Kisoda aweze kufanya kazi na kuweza kuhakikisha anapambana ili kusudi huyu ambaye ni Karobo aweze kupona. Kama unahitaji Karobo aweze kupona, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako kwa upande wako. Je, tukio hili Limekufikiaje au tukio hili au taarifa hizi ulizoziona, kwa upande wako maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea? Kwa sababu ni moja kati ya tukio la kusikitisha na la huzuni zaidi. Wakati huo ukiandika maneno yako hapo, ni kualika na moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo utapata nafasi ya kuweza kupata uchambuzi wa kina kabisa, tukijaribu kuweza kujadili ni kipi, ni lipi, ni lipi litakuja, ni lipi lililopita, ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea hasa katika hatua ile ambayo inafuata. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network, na moja kwa moja tuanzie katika tukio zima la Karobo kuweza kugongwa na gari. Tukumbuke kabisa gari iliyohusika kumgonga ni gari ya mchungaji, na mchungaji huyo ametoka moja kwa moja kule katika mizunguko yake, lakini mara ya mwisho tuliweza kumuona akiwa kule Mama Karobo alipokwenda kuolewa. Sasa hapa inakuja kuconnect kitu fulani ambapo huyo ambaye ni mchungaji atampeleka huyu mtoto hospitali, halafu baadaye taarifa Mama Karobo atazipata. Baada ya kufika kule atamkuta mchungaji yule ambaye alimkuta ameolewa ndio huyo, lakini Baba Karobo pia atapata taarifa, na yote kwa yote itakuwa ni tukio ambalo litaleta msisimko zaidi. Lakini nikwambie tu kwamba Karobo hali yake sio nzuri kutokana na ajali aliyoipata. Kama umeumia sana na tukio hili, basi ni vyema kabisa uweze kuonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini wakati huo hakikisha unaungana na sisi, tutarejea hapa wakati huo tukijiandaa kabisa kuweza kupata ufafanuzi zaidi. Lakini kiufupi hivyo ndivyo jinsi ambavyo nilivyokuambia jinsi itakavyokuwa. Lakini ukiachana na hayo, tuje katika upande mzima wa swala zima la huyu ambaye ni Mr. Lahasa. Mr. Lahasa ni moja kati ya tukio ambalo tunakwenda kulitazama, kulishuhudia sasa ule wakati ambao tulisubiri sana kuweza kumfumania ambaye ni Lemi akiwa na Kizito. Tena sasa hivi wanawakuta kabisa yupo chumbani. Kumbuka mpango wa Lahasa ilikuwa ni kwamba aweze kuhakikisha anamdanganya anaenda mbali, lakini kamwambia kabisa kwamba anaelekea Kigoma. Hivyo Lemi anajua kabisa Kigoma ni mbali, kutoka Dar hadi Kigoma ni mbali. Kwa hivyo atajua kabisa huyu ameenda mbali sana. Ndio maana ukijaribu kutazama amehakikisha anafika asubuhi, anamwekea vitu, hakujali hata mume wake anaelekea wapi, yeye alipakia tu vitu mradi tu aondoke. Hii ni moja kati ya nia dhahiri kwamba hapendezwi kabisa na yeye uwepo wake hapo. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ni kwamba vitu kama hivyo vinasababisha au vinafanya huyo ambaye ni Mr. Lahasa aweze kugundua kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini yote na yote tuliweza kuona kwamba kuna maneno ambayo aliweza kumwambia Lemi ambayo yalimfanya Lemi aweze kufikiria zaidi hasa juu ya mwenendo wake, akiambiwa kwamba kuna maneno ambayo aliambiwa hapo baada ya huyu Lemi kumwambia kwamba hakikishe wasichana au wadada wasiweze kumchukua. Lakini Mr. Lahasa kitu ambacho alimwambia, aliweza kumwambia kitu ambacho kiuhalisia ukijaribu kukifikiria pia na chenyewe kikiwa kina mashiko ndani yake, japo ukijaribu kutazama ni kwamba aliona aweze kukatisha mapema ili kusudi asiweze kuleta ile kwamba mashaka fulani ya kuweza kusababisha aonekane kama ameshtukiwa. Kwa hivyo ndio hivyo basi, moja kwa moja Mr. Lahasa anaelekea huko, lakini anaenda tu kujibanza sehemu maeneo, halafu baada ya hapo atarejea kama mtu ambaye alisahau kitu. Lakini mwisho siku atakaporejea, hapo ndipo atakapomkuta huyu ambaye ni Kizito. Mbaya zaidi atamkuta katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Kwa hivyo wapenzi watazamaji wa tamthilia hii, mjiandae kabisa kwenda kushuhudia mtu akikamatwa na mke wa mtu, kitu ambacho kiuhalisia kitakuwa kinamfanya Mr. Kizito aweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa ni tofauti zaidi. Basi wakati haya yanajiri, kumekuwa na matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, lakini yote kwa yote ni kwamba kwa sasa tumestiki kwa kina Mdoli pamoja na huyu ambaye ni Baba Karobo. Kumbuka Mdoli aliweza kuahidi kwamba anaelekea huko atarudi, lakini moja kwa moja Tini ambaye ni rafiki yake aliweza kuonesha nia fulani hivi kama anamuonyesha huyu ambaye ni Pasali kwamba amepigwa, na ndio maana aliweza kumcheka na kicheko chenyewe alichocheka kwa kinafurahisha kweli, ni kicheko cha kinafiki kwamba amepigwa baada ya kuweza kuambiwa kwamba atakuja muda si punde, anaelekea nyumbani halafu atarudi, kitu ambacho kiuhalisia kimefanya kwamba ionekane kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, na moja kwa moja iko hivyo. Mdoli hana mapenzi yote yale na Pasali, amefanya hivyo kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha walau anapona tu Baba Karobo, na lakini Ukijaribu kutazama mienendo, nia yake dhahiri, matarajio yake ni kuweza kuhakikisha kwamba anawalau anapata nafasi ya kuweza kupendwa na baba Karobo. Ndio maana alivyoulizwa kwamba umeolewa, akamwambia kwamba kuhusiana na hayo tutaongea zaidi hapa, akimaanisha kwamba wataongea, manake huenda kuna kitu ambacho kipo pale, na Karobo alikuwa akimwangalia kwa jicho ambalo alikuwa linaashiria kitu fulani. Lakini yote kwa yote ni kwamba tukio zima la kuhuzunisha ni la huyu ambaye ni Karobo, tukio ambalo kiuhalisia linahuzunisha sana. Na tukio hili sijui itakuwaje hususan katika baba yake, upande wa baba yake, kwa sababu bado hajaweza kusimama vizuri, hajapona vizuri. Lakini nahitaji uweze kudondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako. Je, unaonaje kuhusiana na swala hili la baba Karobo kuweza kupona? Basi tuweze kupata muda mfupi zaidi, lakini nikwambie kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia kazi zetu, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia hakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wakitufuatilia mapema zaidi, hasa kupata updates zaidi. Basi tupate mapumziko alafu tarejea hapa. Lakini pia kama unahitaji episode mpya iweze kupostiwa mapema, unaweza kutuambia pia, tukaweza kulifanyia kazi ombi lako. Lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe hapa Bongo Movie Network. Je, ni kweli Karobo amefariki? Ni moja kati ya tukio zito kabisa na la kusikitisha kutokana na hali ilivyo, ikiwa ni masaa machache tu baba yake akiwa amemwagiza aweze kwenda kununua ili kusudi baba yake aweze kumpikia chakula kwa sababu ni muda mrefu, lakini inakuja kutokea. Tunasikia maneno ya mama mchungaji anasema kwamba mtoto amefariki, kitu ambacho kiuhalisia ni ngumu kuweza kukielewa. Sasa narudi kwako ndugu mpenzi mtazamaji na mpenzi wa tamthilia hii. Je, kwa hali hii iliyotokea ni kweli au unatamani Karobo aweze kupona? Tuweze kumuita Kisoda aweze kufanya kazi na kuweza kuhakikisha anapambana ili kusudi huyu ambaye ni Karobo aweze kupona. Kama unahitaji Karobo aweze kupona, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako kwa upande wako. Je, tukio hili limekufikiaje? Au tukio hili au taarifa hizi ulizoziona kwa upande wako, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea? Kwa sababu ni moja kati ya tukio la kusikitisha na la huzuni zaidi. Wakati huo ukiandika maneno yako hapo, ni kualika na moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo utapata nafasi ya kuweza kupata uchambuzi wa kina kabisa, tukijaribu kuweza kujadili ni kipi, ni lipi, ni lipi litakuja, ni lipi lililopita, ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea hasa katika hatua ile ambayo inafuata. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network, na moja kwa moja tuanzie katika tukio zima la Karobo kuweza kugongwa na gari. Tukumbuke kabisa gari iliyohusika kumgonga ni gari ya mchungaji, na mchungaji huyo ametoka moja kwa moja kule katika mizunguko yake, lakini mara ya mwisho tuliweza kumuona akiwa kule mama Karobo alipokwenda kuolewa. Sasa hapa inakuja kuconnect kitu fulani ambapo huyo ambaye ni mchungaji atampeleka huyu mtoto hospitali, halafu baadaye taarifa mama Karobo atazipata. Baada ya kufika kule atamkuta mchungaji yule ambaye alimkuta ameolewa ndio huyo, lakini baba Karobo pia atapata taarifa, na yote kwa yote itakuwa ni tukio ambalo litaleta msisimko zaidi. Lakini nikwambie tu kwamba Karobo hali yake sio nzuri kutokana na ajali aliyoipata. Kama umeumia sana na tukio hili, basi ni vyema kabisa uweze kuonyesha upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini wakati huo hakikisha unaungana na sisi, tutarejea hapa wakati huo tukijiandaa kabisa kuweza kupata ufafanuzi zaidi. Lakini kiufupi hivyo ndivyo jinsi ambavyo nilivyokuambia jinsi itakavyokuwa. Lakini ukiachana na hayo, tuje katika upande mzima wa swala zima la huyu ambaye ni Mr. Lahasa. Mr. Lahasa ni moja kati ya tukio ambalo tunakwenda kulitazama, kulishuhudia sasa ule wakati ambao tuliusubiri sana kuweza kumfumania ambaye ni Lemi akiwa na Kizito. Tena sasa hivi wanakuta kabisa yupo chumbani. Kumbuka mpango wa Lasa ilikuwa ni kwamba aweze kuhakikisha anamdanganya anaenda mbali, lakini kamwambia kabisa kwamba anaelekea Kigoma. Hivyo Lemi anajua kabisa Kigoma ni mbali, kutoka Dar hadi Kigoma ni mbali, kwa hivyo atajua kabisa huyu ameenda mbali sana. Ndio maana ukijaribu kutazama amehakikisha anafika asubuhi, anamwekea vitu, hakujali hata mume wake anaelekea wapi, yeye alipakia tu vitu mradi tu aondoke. Hii ni moja kati ya nia dhahiri.